MCL Digital.
Chama cha Demokrasia na Maendeleo (Chadema) jimbo la Ubungo kimelalamikia kufanyiwa figisufigisu katika zoezi la uchukuaji na urudishaji fomu za kugombea uchaguzi wa serikali za mitaa ambalo limemalizika. Akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam, mwenyekiti wa Chadema Ubungo, Aidan Msuya, amesema pamoja na figisu hizo, zoezi hilo la kupata wagombea wamelifanya kwa 100%.
Jimbo la Kibamba lina mitaa 44, jimbo la Ubungo lina mitaa 46. Kwa hiyo mkoa wetu wa Ubungo una mitaa 90. Katika zoezi zima hili la uandikishaji tumefanikiwa kwa 100% kwa sababu tumeweza kusimamisha wagombea katika mitaa yote 90. Tumesimamisha wagombea kwenye mitaa 90, lakini pia tumeweza kurudisha fomu katika mitaa yote 90 mpaka tarehe ya leo. Katika urudishaji wa fomu kuna figisufigisu ambazo zimeendelea kujitokeza, lakini sisi kama Ubungo, kwa maana ya kwamba Chadema Ubungo, tumeendelea kuonekana imara kuvikwepa vikwazo vya urudishaji wa fomu, lakini kuna mahali tumeviweka pia kama mtego, kwa maana tumeona wenzetu hao wanatutega. Fomu zote zimepokelewa. Mwongozo unatuongoza kwamba mtu aliyechukua fomu anaporudisha fomu kwenye section D, I mean section C, pale fomu inapopokelewa lazima mpokeaji atie sign, apige na muhuri, aonyeshe fomu imekabidhiwa saa ngapi. Lakini kwa makusudi kabisa Ubungo hilo kitu haijafanyika. Lakini hata tulipojaribu kujitahidi kumtafuta msimamizi wa wilaya wa hili zoezi, alisema yeye ametoa maelekezo kwamba hao wasifanye hivyo, hiyo shughuli itafanywa tarehe 5, kwa maana siku ya uteuzi hiyo shughuli ndo ataifanya. Lakini kwenye utaratibu tunaonyeshwa kipengele D kinatakiwa ndio kijazwe huko tarehe 5. Sasa hii inaacha loop ya mtu kufanya uhuni.
Kwa hiyo Chadema ni mpango wa Mungu, hakuna namna ambavyo wanaweza kuizuia. Lakini pia niseme kwamba maagizo ambayo wamekuwa wanatoa, kwa mfano kwamba watutendee ndivyo sivyo kule mitaani, wasiwapigie kura ama watendaji wasipokee form na mambo kama hayo. Watendaji hao tumekuwa tunaishi nao, ni vijana wetu, tumewalipia ada zetu, ndio kwanza wameanza maisha, wamepanga kwenye nyumba zetu, tunaishi nao mitaani, tunasali nao misikitini, tunasali nao makanisani. Kwa hiyo wamekuwa ni wepesi wa kutueleza nini ambacho wanaagizwa. Na wengi wamekuwa na hofu kwamba kwa kuwa tuko nao jirani, watakapokwenda kutangaza ndivyo sivyo, watakuwa katika mazingira magumu mtaani kwetu. Kwa hiyo ukiangalia zoezi zima la kulazimisha linalenga kuchonganisha wananchi na kuwapa taharuki. Kwa hiyo wale ambao wanaagizwa nini cha kufanya wamekuwa wakirudi kwetu kutueleza nini ambacho wameagizwa.
Subscribe MCL Digital.